Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes, bwana, mambo vipi mtu wangu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, kwa ambaye umekwisha subscribe channel hii, lakini kwa ambaye bado hujafanya hivyo, naweza nikasema kwamba ni wakati wako muafaka kabisa wa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana ya notification, utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wetu wa nguvu, pia vile vile mwanafamilia wa Matukio Online TV, na utapata taarifa zetu ndani ya masaa 24. Bwana, anaweza nikasema kwamba kama una kumbukumbu vizuri, kipindi cha karantini, ikiwa janga lile ambalo lilikuwa limeikumba dunia likiwa limepamba moto, kila kitu kilikuwa kinafanyika na watu wengi waliona kwamba bibie Zari the Boss Lady na mtu mzima Diamond Platnumz walifanya mawasiliano kwa njia ya simu, lakini mwisho wa siku Zari alikuja kufunguka na kusema kwamba yupo tayari kuweza kuwaleta watoto waweze kumuona baba yao, na hilo basi likawa ni jambo zuri zaidi na jambo ambalo kiukweli kila mmoja alilifurahia, lakini wengi wakiuliza, je, kuna nini baina ya wawili hao? Kwa sababu Zari awali alikataa kabisa na alikataa katakata kuweza kumsamehe mtu mzima Simba, lakini nini kimetokea? Na baada ya hapo tunakumbuka kabisa kwamba mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kuhojiwa na kipindi cha The Good Morning ambacho kinafanyika ndani ya Wasafi TV, na akasema kwamba mmoja wa wanawake ambao wanawaheshimu basi ni bibie Zari the Boss Lady kutokana na yale yote ambayo amewahi kumfanyia. Na naweza nikasema kwamba moja ya kitu na au heshima ambayo amekuwa akiipata Zari ni kutokana na yeye kuweza kumbrace kijana huyo Diamond Platnumz kuweza kupata watoto wawili kutoka kwake. Awali tunatambua kabisa kwamba Diamond Platnumz hakuwa na uwezo au hakuwa ameweza kupata mwanamke ambaye angeweza kumzalia watoto, na mwisho wa siku Zari kutoka nchini Uganda mwenye makazi yake huko nchini Afrika ya Kusini, ambaye ni mjasiriamali pia vile vile mwana mitindo, aliamua kujitosa na kuingia katika penzi na mtu mzima Diamond Platnumz bila kujali, na akaamua kumbebea mimba na kumzalia watoto wawili ambaye ni Tiffah pamoja na Nillan. Hivyo basi Diamond Platnumz anasema kwamba Zari alibadilisha maisha yake na hivyo basi kumfanya aheshimike zaidi na zaidi ukiachana na vile ambavyo ilikuwa mwanzo. Na yeye kwa nini asiweze kumheshimu mwanamke ambaye yupo naye kama hivyo? Lakini mwisho wa siku naweza nikasema kwamba hilo jambo limekuwa ni zuri zaidi, lakini kwa sasa baada ya Zari kusema kwamba yupo tayari kuweza kuwaleta watoto wa Diamond Platnumz huku nchini Tanzania ili waweze kuja kumsalimia baba yao, pia vile vile kuisalimia familia yao. Tunatambua huku yupo babu yao, bibi yao, shangazi, tunaona ndugu zake wengi wapo huku. Kwa hivyo basi Zari aliamua kukili na kusema kwamba kwa sasa atawaleta, na hilo jambo limekuwa tayari kwa asilimia 80, naweza nikasema hivyo, kwa sababu kila kitu Zari amekwisha funguka na kusema kwamba yupo mbioni kutua nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kukamilisha swala kama hilo, kuwaleta watoto waweze kuja kumuona baba yao, ambapo ni mkakati wa kuona watoto wanalelewa na pande zote mbili, upande wa baba na upande wa mama. Na kulikuwa na lockdown kidogo ambayo ilikuwa imesababisha usafiri kuwa wa shida kidogo kutoka nchini Afrika ya Kusini mpaka huku nchini Tanzania, lakini kwa sasa naweza nikasema kwamba kila kitu kinakwenda sawa na usafiri upo. Hivyo basi Zari ni wakati muafaka kabisa wa yeye kuweza kutua hapa nchini na kuja kumuona baba watoto wake huyo ambaye kwa muda mrefu naweza nikasema kila kitu kilikuwa kimekaa tofauti na vile ambavyo ilikuwa inatarajiwa. Lakini Babu Tale akiwa ndiye mtu pekee ambaye ameweza kukaa karibu na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia vile vile kuweza kuunganisha mahusiano ya wawili hao, naweza nikasema limekuwa ni jambo zuri zaidi. Lakini mimi naweza nikasema mahusiano ya mtu mzima bibie Zari na yeye amesema kwamba yupo tayari kuweza kuweka kila kitu na tofauti zote ambazo zilikuwa baina yao. Na Babu Tale naweza nikasema ni mtu ambaye ameplay part kubwa zaidi. Tunaona kabisa kwamba yeye ni manager wa msanii huyu Diamond Platnumz, lakini pia vile vile amekuwa akisimama sambamba na yeye kwenye kila hali ambayo amekuwa akiipitia mtu mzima Simba. Mimi naweza nikasema mashabiki wa Diamond Platnumz pia vile vile mashabiki wa bibie Zari the Boss Lady, kuna kitu kinakuja na kitu hicho basi kinapaswa watu wawe wavumilivu, kwa sababu Diamond Platnumz amekaa muda mrefu pasipo kuonesha nani yupo naye katika mahusiano. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa ni tofauti na vile ambavyo siku zote imekuwa. Lakini pia watu wamekuwa wakiuliza, je, ni kwa nini Simba mpaka sasa amekaa kimya kiasi hicho? Hali hii haijawahi kuzoeleka hata siku moja kwa mtu mzima Simba, lakini kwa sasa imekuwa hivyo. Mimi nasema kwamba endapo Zari kweli atatua nchini, kuna mengi tutayaona, kwa sababu wengi wamekuwa wakichambua kwamba huenda watoto wakawa ni chanzo cha wawili hao kuweza kurudiana na kudumisha penzi lao pale ambapo lilikuwa limeishia na kuanzisha mahusiano mapya. Na mimi naweza nikasema linaweza likawa ni jambo zuri, kwa sababu Zari ni mwanamke ambaye anapenda maendeleo, lakini pia vile vile ni mwanamke mpambanaji. Hivyo basi ataendelea kuwa na Simba ambaye amekuwa ni mwenye kiu ya mafanikio miaka mingi na akiwa anaendelea katika harakati zake za muziki. Hivyo basi tuliona combination yao kipindi kile bado hawajaachana, walikuwa wakifanya mambo mazuri na mambo ambayo mashabiki wao waliyafurahia siku zote. Nini maoni yako?
Unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo utakuwa umetisha kinoma na umebaki nasi. Asante sana.